Baada ya huyu jamaa bwana kuweza kufika mkoani Morogoro kwa ile lifti ambayo alipatiwa pale, na jamaa kabidi wamwache pale. Alikuwa anahangaika kupiga simu huku na kule apate msaada, lakini hakuweza kusaidiwa. Ilikuwaje baada ya hapo?
Usiku ukawa umeshaingia, nikamfuata kijana mmoja ambaye alikuwa anauza mifuko pale stendi, nikamsalimia, nikaomba kuzungumza naye. Nashukuru alinielewa, akaacha shughuli zake, akaja akanisikiliza shida yangu yote. Ikabidi ananiambie tu ukweli, bwana, mimi nitakusaidia pa kulala leo ili asubuhi uangalie kitu gani unafanya. Nikamwambia sawa. Akaniambia basi nisubiri nifunge biashara zangu tutaondoka. Nikawa nimekaa stendi mpaka mida saa 3, yule bwana akawa amefunga biashara zake, tukaondoka nyumbani kwake maeneo ya Mazimbu. Kiukweli namkumbuka sana huyu jamaa kwa sababu mpaka leo hii bado nina mawasiliano naye mazuri mno. Ingawaje siku mbili tatu hizi simu yake haipatikani, lakini najua namna ya kumpata. Nikatoka naye pale, nikaenda naye nyumbani kwake, naye kwa kuwa alikuwa ana chumba kimoja na ana mke, ikabidi ananiambia bwana, utabidi tupige pige story mpaka wenzangu wapangaji wenzangu wote wakishaingia ulale ukumbini. Nikamwambia kwa kuwa usiku umeshanikuta sina jinsi. Kweli nilikula chakula cha usiku, usiku nikalala ukumbini. Saa 11 nikatoka na yeye kuja mpaka stendi, akaniambia sasa ndugu yangu, mimi msaada wangu kwa leo umetoshea hapa. Nikasema hapa hakuna jinsi, sitaki tena kukaa, sitaki tena kusinzia, sitaki tena kufanya chochote hapa. Nia yangu kufika Mlandizi, nitatembea usiku na mchana, liwalo na liwe, lakini lengo kuu nifike nyumbani. Hapo ndipo nilipoianza safari. Nimetembea umbali mrefu usiopungua kilomita 75. Kiukweli safari hii ilichukua takribani masaa 10, na kwa sababu nilitoka Morogoro kama saa 1, nitembea mdogo mdogo nikajikuta mpaka saa 10 niko barabarani. Saa 10 jioni, wakati huo miguu tena haikuwa na nguvu, nimechoka, imevimba, ikabidi nipumzike. Nimepumzika kando kando ya barabara, lakini sikukata tamaa. Kila gari inayopita naipungia mkono katika kutafuta msaada. Kiu, uchovu, njaa, vyote viliniandama. Kama unavyojua mtu unapokuwa na njaa alafu umetembea umbali mrefu. Nimepumzika kwa muda, nikasema acha niendelee na safari. Nikapita kando kando ya shamba, nikamkuta mama na mwanae wanafanya shughuli zao za shamba. Nikasema ngoja nisogee kwa lengo la kwenda kuomba walau maji, nipoze koo, nijimwagie, niendelee na safari. Nikafika nikamsalimia yule mama, ni mtu mzima, nikamueleza lengo langu la maji tu, sikutaka kumpa kisa changu. Mama naomba maji, akanisaidia. Lakini wakati naondoka, yule mama ni mzazi wa kike, akawa amehisi jambo, akaniuliza, mwanangu, msamani, uko sawa? Ikabidi kwa udadisi wake machozi yaanze kunitoka, kwa sababu anataka kunikumbusha vitu ambavyo tayari vinaniumiza. Ikabidi mbona mama, nina matatizo, naenda Dar es Salaam, lakini hapa sina nauli, sina chochote, hivi natembea tu liwalo na liwe. Ile mama akaniambia, natamani kukusaidia, lakini msaada wangu nitakupa chakula tu. Akanipa viazi na maziwa. Nikatembea umbali mrefu, nikawa nimechoka sana. Lakini pia ikumbukwe, wakati natoka Morogoro nilikuwa na shilingi 1500 na nilishaitumia baada ya kuachana na yule jamaa wangu asubuhi. Bwana, mimi ndo msaada wangu umesha, nilitumia, nilikunywa chai, nikawa tena sina pesa. Kwa hiyo baada ya kutembea umbali huo niliozungumza wa kilomita karibu 75, nikafika sehemu nikawa nimekaa nimechoka sasa. Nikasema hapa miguu tena haiwezi kwenda, miguu imevimba kiukweli, mpaka viatu vile nilivishika mkononi. Lakini ghafla nikiwa sina hili wala lile, likanipita gari ambalo lilitembea umbali wa mita 200 likasimama. Lile gari ni gari la mzigo, lori ambalo limefungwa tela. Mimi nikawa sijui, lakini baada ya kusimama upande wa kushoto kwangu ambao mimi ndo nipo, upande ambao anakaa utingo, nikamwona mtu amefungua mlango ananipungia mkono ishara ya kuniita. Yani ameshuka kabisa chini ananipungia mkono ishara ya kuniita. Kiukweli nilipata tumaini kwamba kama anaitwa mimi, ngoja niende. Uchovu niliokuwa nao, miguu ikawa haina tena uwezo, lakini baada ya ule wito nikawa nimepata nguvu mpya. Nikainuka, nikashika viatu vyangu mkononi, nikawa nakimbia kwa kuchechemea, na yeye akawa anazidi kukazana kama vile mtu ambaye ananihimiza yani niwahi. Nilijichechemeza mpaka nikamfikia. Baada ya kumfikia nikakumbuka ni yule kijana ambaye nilimuona Dodoma anabadilisha tairi kwenye gari. Kufika hakuwa na maelezo, aliniambia tu ingia kwenye gari. Nilijinyanyua nikapanda kwenye gari, nikakaa kwenye vitanda, skani ya nyuma inakuwa na vitanda, nikakaa kwenye kitanda, yeye akaingia akafunga mlango, ikabidi aanze kunitambulisha kwa dereva wake.
Wao safari yao ilikuwa inaelekea wapi?
Lakini sisi hatuendi Dar es Salaam, tunaenda Tanga, ila tutakuacha Chalinze. Nikamwambia sio mbaya, hata hapo mtakuwa mmenisaidia vya kutosha, lakini kaka, mimi nauli ya kunitoa Chalinze kunifikisha Mlandizi na hatimaye niende Bagamoyo sina. Akaniambia usijali, twende tu. Kufika Chalinze wao, mimi nikashuka, akamuita kondakta wake, wakawa wamezungumza kwa lugha ambayo mimi sijui, kilugha cha kikabila chao. Ikabidi jamaa kondakta anishike mkono anivushe barabara, akanipandisha gari, akanilipa nauli yeye, bwana mwacheni Mlandizi huyu mtu. Mimi nikawa nimepanda tena pale, gari ikatoka haisi mpaka Mlandizi, kushuka Mlandizi. Kiukweli niliposhuka tu Mlandizi nilimshukuru sana Mungu, nikasema hapa nilipofika Bagamoyo mimi najulikana. Gari za kutoka Mlandizi kwenda Bagamoyo nikipanda hata kama sina pesa, nikifika tu kituoni pale watu wote wale hawatashindwa kunilipia mimi nauli ambaye nitaenda kuchukua, hata kwa mama nitakuja kuwarejeshea. Nikazifuata gari za Bagamoyo zilipo, na bahati iliyoje, gari nilopanda tu yule mtu ananijua, ingawaje mimi sikumjua kwa wakati ule, lakini katika kukusanya nauli mimi hakunigusa. Alipomaliza akawa amenisalimia, kaka vipi, sijakuona siku mitatu pale maskani. Nikajiuliza, lakini kwa sababu yeye kaonyesha kunichangamkia, sikutaka kumuhoji wewe nani, nilitoka kidogo na nini, basi kaishia hivyo. Fika Bagamoyo nikashuka. Wakati nimefika nyumbani nimemkuta mama, lakini nimemtokea kwa nyuma. Sasa yeye amekaa, alikuwa na biashara zake za kusambaza sambusa kwenye yani ofisi yake alikuwa anauza na sambusa. Amekumbatia beseni lake anafunga sambusa zake. Kwa hiyo nimekuja, nilipomfikia karibu nikamuita. Kitendo cha mama kusikia sauti yangu aligeuka bila kujua anachokifanya. Hatima yake akaja akaangusha lile beseni, likaangukia karai ambalo lilikuwa na mafuta jikoni, ambalo lilimsababishia jeraha mpaka leo, ambalo nikiliona wanakumbuka vitu vingi. Baada ya kumwagikia yale mafuta, mama akanikumbatia kwa furaha mpaka machozi yalimtoka. Akaniambia, hapa umefika, hulali upumziki, nakupa nauli leo hii upande gari uende Dar es Salaam kwa baba yako. Amekuja baba yako ameleta vitisho vingi sana kuhusu wewe. Nikamwambia mama, siwezi kwenda Dar es Salaam, hali yangu unaiona, miguu imevimba, niache ni ile tu nipumzike. Kama kwa baba wewe mjulishe kwamba nimerudi basi.
Mimi ni Imma Kapanga, hii ni ripoti ya leo.
Ripoti ya leo ubaoni.
Basi jamaa ilibidi arudi tena kwenye kazi yake ile ya zamani, yani sokoni.
Asubuhi sokoni nikajichanganya kama kawaida, nikawa naishi maisha yangu yale nilokuwa naishi, nikaanza maisha upya, nikatafuta pesa, nikatafuta leseni yangu. Kwa sasa hivi mimi ni dereva, nimerudi Dar es Salaam na mke na watoto wawili. Kwa sasa hivi naishi Dar es Salaam maeneo ya Tandika. Naishi maeneo ya Tandika na mke wangu, maisha yanaendelea. Kwanza niwakumbushe kwamba baada ya mimi kurudi, wenzangu walienda kulifanya lile tukio ambalo mimi nililikimbia. Hatima yake yule ambaye nilitoka naye huku Bakari, yeye aliuawa, alipigwa risasi ya kifua na kichwa. Yule ambaye alinisaidia pia kunionyesha njia ya kutoroka, yeye alipigwa risasi za miguu, kwa akaja amekatwa mguu mmoja, lakini yupo hai mpaka sasa. Wakazi wa Mwanza wa mwaka huo watakuwa wanakumbuka tukio lilitokea katika hoteli ya King Palace ambayo inatizamana na hoteli moja inaitwa Mayfair kwenye barabara ya kwenda Kirumba, zinatizamana hizo hoteli ziko mbili. Tukio hilo lilitokea hapo. Sijui kama walifanikiwa kuiba walivyokusudia au la, lakini walikuja wakauawa. Yule jamaa ambaye ndo alituchukua sisi kutupeleka kule, kama nilivyoeleza kwamba sasa hivi ni mwenda wazimu na nimeshamuona mara mbili mara tatu. Yani ni chizi ambaye chizi moja kwa moja, chizi kabisa. Sijui nini kilimkuta baada ya matukio yale.
Hiyo ndiyo stori yake huyu jamaa, na hapa anamalizia kwa neno zuri.
Mimi maoni yangu kwa vijana wenzangu, watafutaji wenzangu, kwamba tusiwe wepesi, kwamba kila tunapoletewa taarifa kwamba twende sehemu fulani na mtu ambaye hata kama unamfahamu tukafanya jambo fulani la kutafuta, basi tusiwe wepesi kukubali bila kujiridhisha kwa kile ambacho kinatupeleka kule, kwa sababu sasa hivi dunia imeharibika. Ni kweli hali ya maisha ni ngumu na tunapambana kutafuta hela, hazipatikani, utafutaji umekuwa mgumu, lakini heri ujishughulishe kwa kitu kidogo ambacho cha halali kuliko kukurupuka tu. Mtu akikwambia twende huko kuna kazi, basi bila kuichunguza kazi yenyewe akakuja kujua kama ya halali au ya haramu, unaenda. Dunia imeharibika. Serikali sasa hivi ina mkono mrefu, hata uwe na mtandao mkubwa kiasi gani, wakiamua kukufungia kazi hata siku mbili tatu uchukui. Lakini mbali na hayo, hujui yule unaenda kumfanyia tukio atalipokeaje. Unaweza ukajiamini kwamba wewe una silaha hii, kumbe mwenzio ana silaha kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi naomba tu ndugu zangu, tusiwe wepesi kukubali kila jambo tunaloambiwa. Ukiambiwa kuna kazi, basi chunguza, ukiona haina maslahi, endelea kupambana na kile unachokipambania. Kama ni dereva, endelea kuwa dereva. Kama muuza biashara, endelea kufanya biashara zako. Kama ni bodaboda, endelea hivyo. Usiwe na tamaa ya kwenda kwenye kazi ambayo itakuja kukupa kipato kikubwa kwa wepesi wepesi tu. Kwa hiyo ndio hivyo, nawaambia vijana wenzangu wasiwe wepesi kukubali, kwa sababu bwana, ukiona jambo lolote linalo lenye mafanikio linakuja kirahisi rahisi, basi ujue kuna siri ndani yake.
Tumekamilisha ripoti ambayo tulianza siku ya Jumatatu, lakini wewe kama una mkasa wako mpigie Livingstone Mkoi, yeye ndiye mtayarishaji wa ripoti ya leo.
Ripoti ya leo ubaoni.
Namba yake ni 0713 575718, 0713 575718. Asante kwa